بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من ذلك. أشكر الله سبحانه وتعالى. Ziada rehma na amani zimuende kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahli na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataukubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ninashahidilia na kuutangazia ulimwengu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na ninakubali ya kwamba Muhammadi ni mja wake na mtume wake. Waja wa Mwenyezi Mungu, fausikum wa iyaya bitaqwallahi azza wa jal. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. وقال عز من قائل: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Waja wa Mwenyezi Mungu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tumche na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma ba'du, fa ya ibadallah, an Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma qal: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وفي رواية غير الترمذي: احفظ الله تجده أمامك، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة، واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصبك، وما أصابك لم يكن ليخطئك، واعلم أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن مع العسر يسرا. Hadithi kutoka kwa Abdullah, hadithi kutoka kwa Abi al-Abbas, Abdullah ibn Abbas, radhi Mwenyezi Mungu zimwendee yeye na baba yake, anasema ya kwamba siku moja nilikuwa nimebebwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye punda. Mtume alikuwa na punda, punda anayeitwa Ufair, Na alikuwa ndio punda wake alikuwa anampanda, na hasa alipokuwa anatembea sehemu za mjini. Lakini alipokuwa anakwenda vitani na safari za mbali, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipanda ngamia au farasi. Siku moja akawa alimpa lifti Abdullah ibn Abbas. Sasa alivyokuwa nyuma yake huku wakienda wanaongea, akamwambia, tahamaki, akasikia anamwita, ewe kijana, mimi nitakufundisha maneno, maanake nataka kukupa funzo, nataka kukupa darsa, nataka kukuhusia. Akamwambia, ninakwambia yale ambayo nataka kufundisha kijana, muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Kadhalik ukimuhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta mbele yako. Kadhalik utakapotaka kuomba usiombe mwingine, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitaka kutegemea usitegemee kingine kinyume na Allah, mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Elewa na ujue ya kwamba umma wote duniani na nguvu zao na utajiri wao wakusanyike juu ya kukunufaisha juu ya jambo, hawatoweza ila lile jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ameamua kwamba wafanye na waweze. Na hata wakikusanyika kwa min ajili ya kukudhuru hawawezi hata iweje, isipokuwa kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ameamua kwamba waweze kufanya hivyo na waweze kufaulu. Na uelewe ya kwamba jambo ambalo lilikukosa halikuweza kukupata, bali Mwenyezi Mungu alikuwa ameshaandika kwamba lisikupate na wala sio ujanja wako. Na lile lililokupata haikuwa uzembe wako, haikuwa uzembe wako wala kuzubaa, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameshapanga kwamba jambo lile litakupata. Elewa na ujue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoyapanga mambo yote aliandika katika Lauhul Mahfudh na akaandika katika suhuf ya yote ambayo yanayojiri katika maisha yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomaliza kuandika aliinua kalamu yake na nyaraka zile alizoandika zikakauka, nyaraka zilikauka wala hazikuvutika. Kwa hiyo yote yanayojiri yanayokupitia tayari Mwenyezi Mungu aliandika, kisha akainua kalamu yake na yale yaliyoandikwa katika nyaraka zile yalikauka, bimaana wino ulikauka. Katika hadithi nyingine Mtume akaendelea akasema ya kwamba mjue na mtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wa shida, wakati wa raha. Mwenyezi Mungu atakujua wakati wa shida. Naelewa ya kwamba hakika nusra, elewa ya kwamba hakika nusra haiji mpaka utakapokuwa na subira. Naelewa faraja haipatikani bila kuwa na kuanza na matatizo. Naelewa mazito kabla ya kupata wepesi, basi utaanza na mazito. Qala Ibn Rajab, hadha alhadithu yatadammanu wasaya azimatun wa qawaidun kulliyah min ahami umuri ad-din, hatta qala ba'd al-ulama tadabbartu hadha alhadith faadhashani wa kidtu atish fawa asafa min aljahli min hadha alhadith wa qillati التفهم لمعناه. Anatueleza Ibn Rajab, nilipoiona hadithi hii nikaisoma, nikatulia na kuangalia yale yaliyozungumzwa katika hadithi hii, nikakutana kwamba inazungumzia kaida, inazungumzia desturi zilizokuwa nzito, na inazungumzia miongoni mwa mambo ambayo ni mambo ya dini ambayo ukiyafata utakuwa umejipatia msimamo katika dini na sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala baadhi ulama, mpaka walisema baadhi ulama juu ya hadithi hii ambayo tumetoka kuisoma na kuifasiri kwa ufupi, anasema wanasema walichunguza baadhi ulama walichunguza na wakawa na mazingatio juu ya hadithi hii na yale yaliyomo. Anasema mmoja miongoni mwao, faadhashani, nilizubaa sana, nilishangaa sana, wakitu atish, nilitamani kuruka kwa uzito wa maneno niliyoyakuta katika hadithi hii. Anasema wa fawa asafa, jamani, masikitiko yaliyoje kwa wale ambao watakaisoma hadithi hii kisha wakajifanya kuwa ni wajinga, hawaelewi yanayozungumzwa na hadithi hii, na watu kuto kujifanya kuto kufahamu maneno yanayopatikana katika hadithi hii. Amma qauluhu Ihfadhillaha yahfadh. Ama kauli ya Mtume aliyozungumza katika hadithi hii ya kwamba muhifadhi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. فقوله صلى الله عليه وسلم احفظ الله يحفظ، يعني احفظ أوامره ونواهيه وحدوده وحقوقه، ويكون ذلك بامتثال ما أمر الله به ورسوله من واجبات والابتعاد عن المنهيات، فمن قام بذلك مدحه الله في كتابه. قال تعالى: هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. عن ابن عباس في تفسير حفيظ هو الحافظ لأمر الله. Ndugu zangu wa Kiislamu, ama kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Bimaana mtu anataka kujiuliza ni vipi nitamuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye uwezo wa kuweza kuwahifadhi waja wake. Sasa sisi tunamuhifadhi vipi Rabbul Izzati wal Jalal? Anazungumza Allah subhanahu wa ta'ala akisema, mtume wote anatueleza ni namna gani unavyoweza kumuhifadhi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kumuhifadhi Mwenyezi Mungu ni kule kuhifadhi amri zake na yale aliyoyakataza na mipaka aliyosema Allah tusiweze kupita. Kadhalika na yote hayo yatatokana na kutekeleza yale ambayo aliyokuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mambo ambayo ni wajib, na kujiweka mbali na yale ambayo aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye atakayefanya yote hayo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu, anasema na yule ambaye haya ndio yale ambayo tuliowaahidi wale waliohifadhi amri zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yule ambaye atakayemwogopa Rabbul Izzati wal Jalal, basi wajaa biqalbin munib, na akaja na qalb, akaja na moyo uliokuwa mkunjufu, moyo ulionyenyekea, basi aelewe ya kwamba huyo ndio miongoni mwa watu ambao watakaopewa radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa min a'zami ma amara Allah bihifdhihi قوله تعالى سبحانه وتعالى: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى، ومدح رب العالمين من حافظ عليها والذين هم على صلاتهم يحافظون. ومما أمر الله جل وعلا بحفظه كذلك: واحفظوا أيمانكم. وكما أمر بحفظ الفرج من الفواحش، ومدح من حفظ فرجه والحافظين فروجه والحافظين فروجهم والحافظات. Ndugu zangu, na miongoni mwa mambo ambayo makubwa makubwa ambayo ukiyatekeleza utaonekana kuwa umehifadhi amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza ni kuhifadhi sala tano, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hifadhini sala tano, hifadhini sala na zile za katikati. Akawasifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale ambao waliohifadhi sala, akasema walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, wale ambao watakaoipata pepo ya Rabbul Izzati wal Jalal ni wale ambao wanaojitahidi kuhifadhi sala zao. Na miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoamrisha kuweza kuyahifadhi na ukiyatekeleza utakuwa miongoni mwa wale waliomhifadhi Mwenyezi Mungu, wahfadhu aymanakum. Basi eleweni, mtakapokuwa mnataka kuapa viapo vyenu, tazameni kile mnachotaka kukiapia, uhakikishe kwamba umeapa, haukuapia uongo, bali umeapia ukweli. Allah akasema wahfadhu aymanakum, msithubutu kuapa mkaapa viapo vya uongo, apeni viapo vya ukweli, hifadhini viapo vyenu. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema, na miongoni mwa yale mambo ambayo ukiyatekeleza utakuwa miongoni mwa wale ambao waliomhifadhi Mwenyezi Mungu, kuhifadhi tupu zetu kutokana na kufanya mambo ya zinaa. Na akamsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale ambao waliohifadhi nyuchi zao, akasema walhafidhina furujahum walhafidhat, bimaana miongoni mwa wale ambao watakaopata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale ambao waliohifadhi nyuchi zao. Wa qawluhu yahfadh.
يحفظ من حفظ أوامره وقام بما أوجب الله عليه وانتهى عما نهى عنه حفظه الله، فإن الجزاء من جنس العمل. قال تعالى: وأوفوا بعهدي أوفي بعهدكم، أوفي بعهدكم. وقال تعالى: اذكروني أذكركم. وقال تعالى: إن تنصروا الله ينصركم. ويكون حفظ الله للعبد في الدنيا يحفظ مصالحه الدنيوية وحفظ بدنه وولده وأهله وماله. قال تعالى: وكان أبوهما صالحا. Ndugu zangu, ama kauli ya Mtume aliposema ya kwamba ukimuhifadhi Mwenyezi Mungu, Mtume akasema yahfadh. Sasa vipi Mwenyezi Mungu atakuhifadhi baada ya kuwa umekwisha sikia yale ambao ukiyatenda utakuwa umemhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Atakachokifanya Mwenyezi Mungu atakuhifadhi wewe kuwa na maisha mazuri hapa duniani. Kadhalika atakuhifadhi wewe kuwa na maisha mazuri hapa duniani, kwa sababu Mwenyezi Mungu, yani bila shaka mtu utakapoyafanya mazuri, aljazau min jinsi al-amal, elewa ya kwamba utakapokuwa umetenda mazuri basi na wewe utapewa mazuri kutokana na mazuri uliyoyatenda. Akasema, akazungumza Mwenyezi Mungu aliposema tekelezeni ahadi zenu na mimi nitatekeleza ahadi zenu. Kisha Mungu akasema nikumbukeni na mimi nitakukumbukeni. Allah akasema in tansurullah yansurukum, mkimnusuru Mwenyezi Mungu atakunusuruni. Vipi? Allah kwanza atakunusuru wewe, mke wako, watoto wako, nyumba yako, mali yako, kila kitu chako Mwenyezi Mungu atakuhifadhi pale utakapotekeleza amri na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, kadhalika Allah atahifadhi dini yako, atazidi kukufanya kuwa katika msimamo, ili utakapokuwa miongoni mwa watakaomuitika Rabbul Izzati wal Jalal uweze kuingia katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika katika riwaya nyingine ilipokuja akasema ihfadhillah tajidhu tujahak, muhifadhi Mwenyezi Mungu utamuona mbele yako. Bimaana kwa kule kutekeleza zile amri ambazo tulizokuelezeni, man hafidha awamir Allah fi nafsihi wa ahlihi wastaqama wifqa kitab Allah subhanahu wa ta'ala wa sunnah an-nabi sallallahu alayhi wasallam, kana Allahu ma'ahu fi kulli ahwalihi min haythu tawajjah. Inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Ndugu zangu, elewa ya kwamba utakapomuhifadhi Mwenyezi Mungu kwa mifano hiyo tuliyoitoa ya wewe kutekeleza amri zake, ya kwanza atakuhifadhi wewe kwa kukuchungia familia yako na mali yako, watoto wako na mke wako na kila kitu chako. Alafu ya pili, ukifanya hivyo Mungu atakuwa pamoja na wewe popote utakapokuwa, kama alivyoahidi na akasema ya kwamba inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wale wamchao, walladhina hum muhsinun, na wale wenye kuyatenda aliyokuwa mazuri. Kadhalika kumbukeni katika kisa cha Musa alayhi salatu wassalam pamoja na Musa na Nabiullahi Harun, na wakati walipookopa kufanywa maudhi na Firaun alayhi salatu wassalam, nini alichokizungumza Mwenyezi Mungu? Aliwaambia la takhafa, maadama mmenihifadhi na mkatekeleza amri zangu, la takhafa, msiogopi, innani ma'akuma, niko pamoja na nyinyi, asma'u wa ara, ninasikia na ninaona. Kadhalik amma qawluhu wa idha sa'alta fas'alillah, wal maqsud bis-su'al huna الدعاء، والدعاء هو العبادة. قال تعالى: واسألوا الله من فضله وعد الله من لا يدعوه من المستكبرين. وقال الله سبحانه وتعالى، وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادته سيدخلون جهنم داخرين. وكذلك يقول الشاعر: لا تسألن بني آدم حاجة واسأل الذي أبوابه لا تحجب، الله يغضب إن تركت Wa bunayya adama hina yusalu yaghdabu. Ndugu zangu wa Kiislamu, aliposema Mtume wa idha sa'alta fas'alillah, na utakapotaka kuomba usiombe kingine kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, acheni na mambo ya kufatana na washirikina, acheni na mambo ya kwenda kuwaomba waganga, muombeni Rabbul Izzati wal Jalal. Mungu amekwisha piga kelele, anasema ud'uni astajib lakum, niombeni jamani nitakujibuni. Allah ndio peke yake anazungumza akisema niombeni, tofauti na binadamu wengi ni vigumu kusema niombe, lakini Allah anakwambia ud'uni, niombe. Unashindwaje ndugu yangu? Una matatizo, una shida, unataka pa kuelekea, unakwenda kwa waganga ambao na wao wana shida, hawawezi kuzitatua shida zao, unakwenda kupiga magoti kwa mganga. Isalillah, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Acha kuomba kinyume na Allah. Jiamini kwa lugha hiyo hiyo unayoiomba, Kiswahili, Kifaransa, Kiingereza, lugha yoyote, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusikia. Amekuahidi akakwambia ud'uni, niombe, astajib lakum, nitakujibuni. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, wakikuuliza waja wangu kila siku wananiomba niko wapi, waambie niko karibu nao. Ujibu da'wata da'i idha da'an, nitajibu maombi ya kila atakayeomba. Na ndio kwa maana nakueleza pia mshairi akisema la tasalanna bunayya adama hajatan, acha kumuomba kiumbe mwenzako wewe. Wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe yule ambaye milango yake haifungwi. Allah Allahu yaghdabu in tarakta sualahu, Mungu kila siku Waislamu anasirika, anapata na ghadhabu pindi unapokuwa na shida, usimuombe yeye. Wa bunayya adama hina yusalu yaghdabu, huyo mwanadamu unayemkimbilia wakati mwingine unapokwenda kumwomba anakasirika. Wa qaulu nabii sallallahu alayhi wasallam fasalillah wa idha sta'anta fasta'in billah, bimaana utakapotegemea usitegemei kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim.
Alhamdulillah.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على سيدنا المصطفى محمد بن عبد الله هو وعلى آله وأصحابه ومن لب دعوته إلى يوم البعث والنشور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ashukuriwe Rabbul Izzati wal Jalal, ziada rehma na amani zimwende kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahli ze na masahaba zake na waislamu wote ambao wataukubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya kiyama. Amma qawluhu sallallahu alayhi wasallam, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, wa in ijtama'u ala an yadurruka بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. وهذا المقطع من الحديث يدور كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم حول قضية من قضايا القضاء والقدر، فيجب على العبد الإيمان بذلك. فالله جل وعلا علم علما شاملا كاملا ودقيقا لما يسبقه جهل وبما يكسب العبد من الشرك من الشر والخير. Ndugu zangu wa Kiislamu, eleweni na mjue ya kwamba Mtume alipomwambia yule jamaa Abdullah ibn Abbas, elewa ya kwamba watu hata wafanyeje kama wanavyodhania wao, tunataka tukusanyike tukupe usalama, asikudhuru mtu, asikuue mtu, basi wajitahidi wafanye hivyo. Yani wewe uwe na amani, uwe na utajiri wakunufaishe ulimwengu mzima, wazungu, Marekani, Urusi, China, wafanye hivyo, hawawezi.
Isipokuwa kwa jambo ambalo Mungu atakuwa tayari alishasema fanyeni, kisha ninaweka tiki. Na hata kama wakusanyike, tunataka tumdhuru, tumuue, tufanye nini, tumkoseshe amani, hawawezi. Kuweni na hizo imani, al-imanu bil qadar. Kuweni na hizo imani. Hata mtu akutishe na cheo chake cha aina yoyote ambacho yuko nacho, kwa sababu kuna baadhi ya watu mpaka Waislamu wamejisahau. Kuna vyeo wakipata wanajisahau kabisa. Kama wao ni Waislamu, basi watawakosesha watu amani kwenye mali zao, majumba yao. Subhanallah, hamuwezi mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ameamua, bali mnajitia laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kwa kweli hadithi hii ni ndefu kiasi ambacho ninaamini siwezi kuipa haki yake. Tukisema niendelee mpaka kumaliza, tutamaliza saa 8, lakini tutosheke na yale ambayo tumeyapata katika hadithi hii. Na kwa ufupi ni kujua na kufahamu ya kwamba matatizo ambayo uko nayo wewe ndugu yangu hayatobakia hivyo, hautaendelea kuwa ndani ya matatizo. Wallahi, niko katika mimbari hii ninakuwa pia ninamweka Mwenyezi Mungu mbele. Hauwezi ukabaki hivyo ulivyo. Iko siku Mwenyezi Mungu atabadili, kwa sababu inna ma'al usri yusra, hakika hauwezi kufikia katika wepesi unaoutaka wewe. Pita kwanza kwenye mazito, na hauwezi ukapata faraja kama haujaanza mazito. Sasa acheni kubabaika na kuhangaika. Leo ukimwona yule vile alivyo, ni wakati wake Mungu alimpangia, lakini iko siku naye mambo yatabadilika. Hiya al-umuru kama shahadtuha duwalu, man sarrahu zamanu sa'atuhu azmanu. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Mambo ndugu zangu wa Kiislamu ni umuru kama shahadtuha duwalu, ni mambo yanazunguka namna hii, yanabadilika. Leo man sarrahu zamanu, aliyefurahi leo saatuhu azmanu, kesho atalia. Wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Waislamu eleweni, haya masiku Allah anayazungusha na kuyabadilisha baina ya watu. Usijioni hivyo ulivyo na ukamuona mwenzako vile alivyo, ukaendelea unajivuna na kujigamba, ukadhania kwamba utabaki hivyo ulivyo. Iko siku hali itabadilika, yule atakuwa juu na wewe utakuwa chini. Bali mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila aina ya neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakujalia kuweza kuzipata. Ala wasallu ala alhadi albashir akrama rasulin wa awdahu nadhir, faqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir biamrin bada'a fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi wa thalatha bikum ayuha almu'minun, faqala azza min qailin ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Famtithalan li amri llah wa hubban bi rasulillah, allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina al-Mustafa Muhammadin ibn Abdillah, warda allahumma an khulafaihi al-arba'a Abi Bakr wa Umara wa Uthmana wa Ali wa an sittati al-baqina wa basharina bil janna wa an sa'iri as-sahabati ajma'in وعنا معهم بكرمك وحفظك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا ارزقنا رزقا حلالا واسعا طيبا مباركا فيه، وعلما نافعا، ولسانا ذاكرا، وقلبا خاشعا، وبطنا صابرا، وبدنا على البلاء صابرا، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على عموم نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
Amigo TV, V, V.